Hata uwe na shida kiasi gani, uwe umepigika kiasi gani, uwe una magumu mengi unapitia kiasi gani, ukienda DM ya mtu kwa ajili ya kuomba msaada fulani, usiende kulalamika, usiende kutia huruma, usiende kuonyesha njaa. Iko hivi kwenye maisha, watu ambao wana operate kwa kiwango cha juu, watu ambao mambo yao yananyoka, wanapiga sana kazi ama wamefika kwa level fulani, huwa wana avoid sana negative energy. Negative energy ni kitu gani? Negative energy ni kitu ambacho ukikutana nacho ama ukiengage nacho kinakufanya unyong'onyee ama kujihisi kama udhaifu fulani ama kujisikia vibaya. Sasa wewe ukienda DM ya mtu na malalamiko, oh sijala siku mbili, oh na matatizo haya na haya, oh fulani fulani anaugua, oh sijui imekuwa kwaje, unampelekea mtu negative energy. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kujifunza ni kwamba despite the fact kwamba una matatizo mengi kiasi gani ama magumu kiasi gani, ukienda DM ya mtu jifunze kujicompose, onyesha heshima, salimia mtu na fikisha ujumbe wako bila kuonyesha huruma, bila kuonyesha uhitaji sana, na cha muhimu kabisa bila kuonyesha negative energy ya aina yoyote. Na moja ya kitu ambacho huwa nashauri sana ukienda DM, hakikisha unatoa thamani kabla ya kuomba thamani. Yaani huwezi ukamwandikia tu mtu DM, brother mambo vipi, naomba uwe mentor wangu. Haiwezekani mtu akawa mentor wako kwa kumDM inbox hivyo kirahisi rahisi. Angalia mtu kitu anachokifanya, toa thamani kwanza, angalia kitu anachokifanya. Labda anatengeneza content, kuna sehemu fulani pengine kwenye content zake kuna kitu ambacho hafanyi vizuri, mshauri, mwambie hiki hapa kwenye content ungeweza kuboresha hivi na hiki na hiki na hiki, ingeweza kuwa poa zaidi. Ama hapa kwenye bio umeandika hivi, lakini ungeandika hivi ingekuwa poa zaidi. Ama hizi captions zinavyokuwa ungeweza kuziboresha kwa namna hii ili kuweza kuvutia wateja zaidi. Unakuwa umeonyesha thamani. Siku ukimwomba awe mentor wako inakuwa rahisi. Sasa wewe unaenda tu DM, na changamoto, yani hapa nilipo nataka kufukuzwa chuo kwa sababu sijalipa ada, ama sijui hapa nilipo yani nauguliwa sura fulani. Maisha hayaendi hivyo, watu hawapendi negative energies. Usiende DM ya mtu yeyote kwa kuonyesha negative energy ya aina yoyote. Na mambo kama haya ndiyo ambayo tunawajenga vijana especially kwenye platform mbalimbali ambazo tunakuwa nazo kwa ajili ya kuwa elevate na kuhakikisha unatumia uwezo wako kibabe, unatumia uwezo wako kujenga brandi badala ya kulialia na kutia huruma. The only place ambayo unaweza kujifunza vitu kama hivi ni Wataalam Creators Academy.